Mimi nilishangaa hiyo 40 mtunzi ametunga vizuri kabisa kwa kuitafasiri. Jamani, hebu mpeni amina mtunzi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ulinzi wake ambao ametutendea katika maisha yetu. Na waimbaji wa kwaya Nyasubi tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Bahati nzuri mimi wanaabudu hapo na mara nyingi tunakutana nao, tunaendelea kulitukuza jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru sana kambi la Mwadui. Kambi la Mwadui ni kambi la pekee sana. Bwana asifiwe. Ila ninaona wivu kwa ajili ya yale makundi, natamani makundi hayo nayo yapangwe kuwa makanisa. Semeni amina. Asante sana. Tumeendelea na hotuba zetu toka juzi, ilikuwa Jumapili, leo juma ngapi? Leo Jumanne. Ni siku ya ngapi ya juma? Siku ya? Okay. Sasa napenda nitumie fursa hii pia kutangaza meza yetu. Unajua niko hapa lakini mkurugenzi wa idara ya uchapishaji na roho ya nini? Na roho ya unabii. Natangaza meza yetu pale ya mwinjilisti. Toka ingie jana tumechapisho moja tu limeenda. Sasa nilipokuwa nikiongea naye leo nikawa nasema inakuwaje hiyo meza inakuwa namna hiyo, na hapa tumekusanyika wacha Mungu ili tuweze kufanikiwa vizuri kuchukua neno la Mungu na kwenda pamoja nalo. Hayo niwatie moyo kuitembelea meza hiyo, na ninawakaribisha sana sana sana. Kuanzia jioni hii ya leo tunapotoka hapa tuyachukue machapisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na jambo lingine ambalo nataka nilitangaze mapema katika siku ile ya Alhamisi. Siku gani? Siku ya Alhamisi tutafanya kazi moja nzuri sana ya kununua machapisho na kuyagawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutayasambaza kila kona mahali popote pale. Na baada ya kuyasambaza hivyo, tutakuwa na nafasi nzuri ya kwamba tumejilisha chakula sisi, lakini pia tumewapelekea watu wengine. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwisho, kitu kingine ambacho napenda kukitangaza cha msingi mno, tusikose kipindi hata kimoja. Nawashukuru sana wachungaji wenzangu, Pastor Holondela na Pastor Moses, kwa jinsi ambavyo wameendelea kutulisha katika kambi hili. Kwa kweli tumebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza, msomaji anaweza akaanza kusoma hapo.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Huyu nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa wapi?
Wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Wa mwituni. Twende msomaji. Aha. Ogopa mtu mwerevu. Kama utakuwa na mtu mwelevu katika mema, jina la Bwana litukuzwe. Ila ukiwa na mtu mwelevu katika uovu, shangaa. Biblia inaeleza kiumbe hiki kinachoitwa nyoka, inasema alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa wapi? Wa mwituni.
Wa mwitu.
Uelevu wa aina gani? Naomba tuanzie hapo. Kama utakuwa mtu na mtu mwelevu kuvuta sigara na unakaa naye, atakufundisha kuvuta nini?
Sigara.
Sigara. Ukiwa na mtu mwelevu ambaye anatoa matusi, ukakaa naye, atakufundisha kutoa nini? Matusi. Biblia inaanza kurekodi kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa wapi?
Wa mwitu.
Wa mwituni. Mwelevu ni mjanja. Mwelevu ni mtu aliye na ufahamu zaidi. Mwelevu ni mjuaji. Mwelevu anayajua mambo.
Alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu. Msomaji endelea.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Hilo lilikuwa ni swali. Akaanza kwa swali, anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda yote ya bustani. Kuna alama ya kuuliza. Shetani anapotaka kuingia, huingia kwa mtego. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akaanza kuzungumza na mwanamke. Makosa aliyofanya mwanamke moja, mwanamke alipata nafasi ya kuongea na kiumbe kingine ambacho ni nje ya mume wake. Tunawatia moyo mwanamke, zungumza na nani? Ukianza tu kutoka nje kutoa habari za mume wako nje ya ndoa, ndoa yako imeliwa. Hilo kosa la kwanza la kiufundi. Kosa la pili alilofanya Hawa ni kuongea na kiumbe ambacho kwa kawaida huwa kiongei. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukikutana na sungura akazungumza na wewe, unasimama au unaongeza speed? Sasa huyu hajajua hayo mazingira kwamba nyoka anaongea, anaongeaje? Ila Biblia ina rekodi inasema tu ya kwamba alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa wapi? Wa mwituni. Alianza kwa swali, akamuuliza mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Alisemaje? Msomaji?
Anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndio. Ndio. Sasa sikiliza. Kuna maneno ya nyongeza ya uongo hapo. Hebu soma 2 Mwanzo mstari wa 16 tuone yaliyoongezwa na mwanamke.
2:16 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Ndio. Matunda ya kila mtu wa bustani mwaweza mkafanyaje? Mkala.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Aliambiwa asiaguse. Si unaona mtu anavyoongeza vitu? Unajua mtu aliyetoka kwenye mikono ya Mungu anaweza akafanya chochote kile. Akienda kule duniani ambako huwa anavaa nusu hivi, yeye atavaa mpaka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu aliyemwacha Mungu akirudi kule, namfahamu mtu mmoja siwezi kumtaja hapa kwa jina. Alikuwa mkuu wetu wa kundi, leo anakunywa mpaka anavua kwenye hadhara ya watu. Alikuwa mkuu wa nini? Na ni mwimbaji mzuri wa sauti ya tatu. Hujawahi kuona? Ikiwa hiyo sauti mngeongeza mwenye asubi mngeshangaa ambavyo ungeunganisha na kina Jose na kina nani, inafyatuka hamna mfano. Aliporudi nyuma akamwacha Mungu. Sasa hivi anakunywa, anajikojorea, na ni mtu na familia yake, na ana wakulima na winga. Vijana wake ni wafanyabiashara mashuhuri wa ng'ombe katika eneo hilo, wenye mitaji mikubwa. Lakini baba yao anakunywa pombe, aliyewahi kuwa mkuu wa kundi. Anavua. Juzi wakanipigia simu akasema, pasa huyu mtu wako karibu kijiji kimchape viboko, maana anaaibisha utu wa mtu. Ameenda zaidi, hata wale walevi waliomvuta kule wao nao wanamshangaa, maana wao wanakunywa wamevaa, yeye anakunywa mpaka anafanyaje? Kwa hiyo wewe uliyempokea Bwana katika maisha yako, ukimwacha Bwana hali yako itakuwa ni mbaya kuliko namna gani? Kama ni umalaya, wenzako kule malaya wanalala na wanaume watatu kutwa, wewe utakuwa unalala nao 12 kwa siku moja. Hawa alitoka katika mikono ya Mungu. Alianza maelezo ambayo hayakuwepo. Maandiko anasema Bwana Mungu akamwagiza mtu akamwambia, matunda yote ya bustani waweza ukafanyaje? Ukala. Lakini tunda la ujuzi wa mema na nini na mabaya msilile, maana siku mtakapokula mtafanyaje? Sijaona neno kugusa hapo. Lakini alipoulizwa na nyoka, anajieleza, anaongezea na chumvi, anasema Mungu alituambia kwamba tusile matunda haya wala tusiyafanyaje. Sasa wakati wanasema usiyaguse, lenyewe nyoka lilikuwa tayari limeagusa hapa. Sasa nilimwambia kwani kuna shida gani sasa?
Mbona sijafariki dunia? Unajua shetani anachezea akili yako ilivyo hivyo tu. Mbona nipo hapa, nimeyashika. Bwana asifiwe. Mbona hata sijafa? Sasa alisema hata msiyaguse. Akasema hamna. Mbona mimi nimeyagusa sijafa. Hatua ya pili hakuna, hata kula tunakula tu, mbona nimegusa lakini hakuna chochote. Shetani ni mwanazuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na naomba niwaonye, kuna watu wengi watapotea katika sayari hii katika mikono ya shetani, na wakiitumia nini tena?
Biblia
Biblia yenyewe. Unajua Hawa alitumia Biblia ila akaweka vya kwake. Bwana asifiwe. Kuna wahubiri wengi wa injili wataihubiri injili ila wanaweka vya nini?
ya kwao.
Vya kwao. Biblia inazuia pombe, wanasema kunywa pombe kidogo usifanyeje? Usilewe. Kwa hiyo Hawa alitumia neno lile la Mungu ila aliongeza vya kwake. Biblia inazuia kabisa kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Usiongeze neno wala usipunguze nini? Haitakiwi kuliongezea wala kulipunguza. Mazungumzo yale ndio yametufikisha hapa tulipo. Bwana asifiwe sana. Hali hiyo ya Hawa kukubali kuongea na nyoka ndio imetufikisha hapa tulipo. Mimi wanajiuliza, huenda mwanaume angekataa kutumia lile tunda, Mungu angemuua Hawa peke yake. Sijui tungeliishi, tungelikuwepo, sijajua vizuri. Nikifika mbinguni nitauliza hilo swali. Maana kama Adamu angesema hapana, Mungu siriri. Lakini kwa bahati mbaya maana mwanaume alibembelezwa akabembelezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na akalitumia. Na hali ilivyo kwa leo ni mbaya mno katika sayari hii, kutokea tu kwa mtu mmoja ambaye alisababisha mambo hayo. Sasa nisikilize vizuri katika mchana wa leo. Moja, usipige hatua kwenda kuongea na shetani. Nimesemaje?
Pige hatua kwenda kuongea na shetani.
Mbili, tambua sauti ya shetani. Itambue. Kama ni binti, ukisikia maelezo fulani yanaelekea kule, unajua hapa naongea na shetani, toka kwenye mazingira haya. Kama ni mke wa mtu, unasikia maelezo fulani yanaelezwa, yanaelekea katika mazingira fulani. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa vitu vitatu: uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua na uwezo wa kutenda. Nimesemaje? Uwezo wa kufikiri na uwezo wa kuamua na uwezo wa kufanyaje? Wa kutenda. Tambua sauti ya shetani. Kwa hiyo jambo lingine ambalo Hawa alilikosea, alipiga hatua kutoka katika mazingira yaliyo salama akaenda mazingira hatarishi. Mbili, hakutofautisha sauti ya shetani na sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tofautisha. Nambari tatu, aliongea na kiumbe ambacho wakiongei. Jambo la nne, aliongezea uongo ambao hawakuambiwa. Ndio maana nikasema mtu anapomwacha Mungu alikuwa Mkristo, hali yake inakuwa ni mbaya zaidi. Unajua nyinyi leo mnapendeza, mnafikiri ni mchezo. Kwenye kanisa hili watu wanapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili kanisa ni zuri sana. Bwana asifiwe. Mimi nataka nikwambie, si kwamba nakwambia kwa sababu ni mchungaji. Hili kanisa ni zuri mno. Linafundisha nyanja zote. Na ndio maana watu wake ukiwaona wanapendeza. Haleluya.
Amen.
Kule duniani wanatutaka sana. Huko duniani wanafanyaje? Hata mabinti zetu wa ndani ya hili kanisa wanawataka mno kule duniani, wanawatafuta. Nini kingine kiliendelea? Msomaji?
Neno la Bwana linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ndio. Hakika mtafanyaje?
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndio. Sasa watafiti wa Biblia nasema zile ahadi zilikuwa ni kubwa mno hata uwezo ukaziachia. Ahadi zilikuwa ni nini?
Ni kubwa.
Hata uwezo ukaziachia.
Macho wote wawili
Wakafumbuliwa macho wote wangapi?
wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Ndio. Aha, sasa ngoja nifanye uchambuzi hapa. Sababu zilizowafanya wazazi wetu waanguke dhambini ni hizi hapa. Moja ni kujaribu kilichokatazwa na Mungu.
Usijaribu kilichokatazwa na nani? Narudia tena, usijaribu kilichokatazwa na nani? Maana Mungu hajaribiwi. Luka 4 mstari wa 12, msomaji. Tufanye uchambuzi sasa. Jamani, Bwana asifiwe. Luka 4 mstari wa 12.
Neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa.
imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu apewe sifa. Usitesti God. Wala usije ukadanganyika ukasema Mungu ni mjaribu. Kosa la wazazi wetu waliolifanya nambari moja ni kujaribu kilichokatazwa na nini?
Na Mungu.
Mungu hajaribiwi. Hata wale wanaowatia moyo katika uovu, waambie kila ambacho Mungu amekataa, amekataa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Hilo ndio jambo la kosa la kwanza la wazazi wetu. Walijaribu kilichokatazwa na nani? Binti, ukijaribu kilichokatazwa na Mungu unasoma shule, matokeo yake ni nini? Tuelezane kweli, matokeo yake ni nini? Utaendelea na masomo, hutaendelea? Usijaribu. Mungu hawezi kujaribiwa na mwanadamu. Lakini Romani 1 si mnaielewa? Yaani kipengele cha kwanza, nitumie lugha hiyo. Bwana asifiwe. Roma sio Roma ni kanisa, Roma ni kale ka yani nini? Ni kipengele cha kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo 1 mstari wa 13. Mungu hajaribiwi na mwanadamu, wala hata ruhusu kiumbe chochote kimjaribu. Yakobo 1 mstari wa 13, msomaji.
Neno la Bwana linasema, mtu ajaribiwapo
Mtu anapojaribiwa
asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Sawa sawa.
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
Mungu hawezi kujaribiwa na nini? Na maovu.
Wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Wala yeye hawezi kumjaribu mtu. Kuna watu wanasema unajua haya majaribu nimepewa na Mungu. Naomba leo nikufumbue macho. Mungu hawezi kumjaribu mtu. Nikuulize swali la kawaida la kiufundi ambalo litakusaidia. Hivi mwanadamu anaweza akamjaribu sisimizi? Fumbuka, hebu nipungie mkono. Kwamba hebu nimjaribishie sisimizi huyu kama ana nguvu kweli. Yuko hai, hayuko hai? Yaani ukiweka mguu kwa sisimizi kwamba hebu nimjaribu kama huyu sisimizi ana nguvu, atakuwa hai, atakuwa amekufa. Kwa hiyo Mungu kwa nafasi yake hawezi kumjaribu mtu. Ila mtu anajaribiwa na tamaa zake Ndicho ambacho Hawa kilimwangusha.
mwenyewe.
Alijaribiwa na tamaa zake alipoona ule mtu atamanika kwa macho, na akapewa ahadi za kwamba atafumbuliwa macho, atakuwa sawa na Mungu. Akasema hizi ahadi lazima nizipate. Sasa na wale wanaenda kuhangirwa ndago, wanaambiwa ukimuua mke wako au mtoto wako utapata mali nyingi za dunia hii. Wanajaribiwa na tamaa zao. Kuna mwingine aliniambia alienda kuhangirwa huko ndani huko kwenye machimbo, na mwishoni ile ndagu mali zake zilipoanza kuisha, alipoenda tena kupigiwa ramli kwa yule mganga akamwambia sasa hivi safari hii ni mpaka ulale na mama yako ndio mali yako ibaki. Maana alikuwa na magari mengi, alianza kupinduka yanawaka moto. Aliipata hela hii kwa kufanya kafara. Pinduka yanawaka moto, pinduka yanawaka moto. Akarudi tena kwa yule mganga. Sasa nifanyaje? Akamwambia ninavyoona connection hapa, paka uende ukalale na mama yako ndio mali yako itabaki. Mambo hayo yako sawa au yameharibika? Ujione kazi ya shetani aliyo nayo. Kwa hiyo Mungu hamjaribu mtu. Usije ukaingia kwenye shida sema mimi napita baba Mungu amenipa majaribu. Mungu hawezi kukujaribu wewe. Kwanza by the way, neno majaribu Kiswahili kimekosea, wanatumia kipimo. Wanatumia nini? Yaani Mungu anachofanya na kuwekea vipimo vya kukanyaga ili upite katika safari hii. Biblia inakataa kata kata kwamba mwanadamu, Mungu hawezi kumjaribu mwanadamu, maana ni kiumbe tu. Romani 2 kipengele cha pili. Hebu soma pamoja nami katika Malaki 3 mstari wa 6. Mungu ni mwenye haki, hawezi kujaribu binadamu na wala hawezi kugeuka. Malaki 3 mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa mimi ni Bwana, sina kigeugeu.
Kwa kuwa mimi ni Bwana, Mungu hana kigeugeu.
Ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu hawezi kugeuka kesho. Naomba nitangaze hii dunia itateketezwa kwa moto, wala haijaahirishwa. Nipungie mkono wako. Hii dunia napenda nikutangazie mchana wa leo itateketezwa. Kwa nini? Na wala haijaahirishwa, na Mungu hawezi kusema uongo.
Kama umejisahaulisha, nimesemaje? Nataka nikutangazie ya kwamba dunia hii itakunjwa kama karatasi na itaisha. Mungu hajaahirisha kuiteketeza dunia hii, maana yeye sio nani? Kigeugeu. Kwa hiyo aendelea kuishi ukijua kwamba bado muda kitambo sayari hii lakini sifa nyingine ya Mungu, Mungu ni wa kweli. Mungu ni wa nini? Nambari mbili, Mungu sio kigeugeu kwamba leo anasema hivi, kesho anafanyaje? Anageuka. Yuko pale pale. Na ndio maana wanaoshindana Sabato siwaelewi. Wanafikiri Mungu alikuwa mjinga aliposema ikumbuke siku ya Sabato fanyaje? Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Sio ya Wasabato. Uelewa tofauti hiyo. Sabato sio ya Wasabato, ni Sabato ya nani? Sasa kuna watu ambao wanamfanya Mungu kigeugeu. Ni sifa hizi ambazo hao walikosa. Wanafikiri Mungu anaweza akaongea leo watu watunze Sabato, kesho anabadilika. Huyo sio Mungu, labda hicho ni kitu kingine. Sifa za Mungu moja, hajaribiwi. Nambari mbili, Mungu sio kigeugeu, kwamba leo anasema hivi, kesho anabadilika. Na washangaa wahubiri wenzangu hao wanaofunga tai, wanajua Sabato ilishiaga msalabani. Na Mungu hivi ni yule Mungu nayemjua mimi. Mungu hawezi kusema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyo, akastarehe siku ya Sabato. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akaifanyaje? Yaani unataka kumfanya Mungu zile baraka alizotoa alishafuta. Naomba nikwambie sifa za Mungu mchana wa leo, na ndio kilichomfanya Hawa anguke. Mungu sio kigeugeu. Nimesemaje? Hawezi kubadilika. Nambari tatu, Mungu ni mkweli. Mungu namna gani? Tumesoma Hesabu, hebu soma Hesabu hiyo 20 na ngapi tumesema?
Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu sio mtu aseme nini?
Uongo.
Aseme uongo. Sisi wenyewe hapa tunaweza tukadanganyana, ila sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ambalo lilifanya wazazi wetu waanguke dhambini, kutilia mashaka. Kuna watu hapa imani yao ina mashaka mashaka. Hata wengine hawaamini kwamba Yesu atakuja. Kuna mtu mmoja ambaye Biblia imemlaumu anaitwa Toma. Toma alipomwona Yesu amevurugwa, anyang'anyang'a, mikuki, damu, alivyochomwa na hali yake ilivyokuwa. Halafu wanafunzi wanamwambia tumemwona, akasema no, huo uongo mtoe hapa. Toma alikataa, na wengine wanamlaumu Toma bila kujua Yesu alivurugwa. Nimesemaje? Alivurugwa tepe tepe na watesi wake. Inapoandika ya kwamba alianguka na msalaba, hali yake ilikuwa ni mbaya mno. Alienda safari kidogo akadondoka chini. Alipigwa viboko vya kila namna. Mwili wake ulichuruzika damu sehemu zote. Hali yake ilikuwa mbaya mno. Na Toma aliona. Walipomwambia kwamba Yesu amefufuka, Toma akasema sijawahi kuona uongo wa namna, hawezi yule kufufuka. Wengi wanamlaumu Toma, lakini hata kama ungekuwepo ungekataa kwa hali aliyokuwa nayo. Tena siku tatu tu ametoka makaburini kwa hali yake ilivyo, mmemuona yeye. Acheni uongo. Mpaka Yesu alipokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio ilikuwa tatizo pia la wazazi wetu, kutilia mashaka. Kuna watu wana mashaka. Kuna wengine hata akipita tu nyoka hapa leo hapa akapita kwenye speaker hizi hawazibebi. Kwao ni nini? Ni mkosi. Shiriki wangu mwingine nikamtembelea, sio kwa amejisahau, ameweka haya matango pori kwenye mlango, na mimi kidogo ni mrefu, natembelea nyumba kwa nyumba. Nilipoinuka hivi nalo nikalipiga head car, nikazunguka. Mama, lina shida gani hili? Akaanza sijui pasa nani aliweka. Aliweka, umeliweka hapo. Tango pori ndio linalinda mji wake. Na watu wana mashaka. Nataka nikwambie mashaka ni mabaya mno. Napenda niwatangazie kwenye viwanja hivi vya madui ya kwamba Yesu anakuja mara ngapi? Na kwamba sisi wale ambao tumejisalimisha kwake tutashinda kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Amini hivyo. Bwana asifiwe. Shida ya Hawa nambari 2 ya wazazi wetu, walitilia mashaka, walikuwa na mashaka mashaka. Kuna mwingine hata hapa akiugua tu akichome hapa sema hamna. Leo kwenye kambi walipita kabisa. Wakina nani? Kama walipita ni wewe ndio uliyepita, umewajuaje? Kuna watu wa namna hiyo Wana mashaka. Yaani hata tukiomba hapa kuna watu bado wana mashaka, sema hivi kweli nimepona? Kuna watu hawana watoto, tunataka kuwaombea kwenye boksi hili ili mwakani majira kama ya makambi wakumbatie watoto, bado wana mashaka tu. Mashaka ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwenye kipindi cha corona kuna watu walikuwa na mashaka na Mungu kwamba tumeisha. Kwa sababu baadhi yao waliacha kwenda kanisani kipindi cha nini? Cha corona, na wao wakaingia mashaka. Na mimi nimewaambia sana, lilikuwa ni fundisho la kanisa namba 6 wa Sabato. Matukio ya siku za nini? Yatakuja, na sio corona, yako na mengine yanakuja zaidi ya hayo kama Mungu ataendelea kuweka kuwa hai. Kwa hiyo kosa nambari 2 pia ambalo wazazi wetu walifanya, walitilia nini wapendwa? Mashaka. Waebrania 4 mstari wa 12. Acha mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Walitilia mashaka neno la Mungu. Waebrania 4 mstari wa 12, msomaji. 12.
12. Neno la Bwana linasema Waebrania 4:12 inasema, maana neno la Mungu li hai.
Ndio. Sasa sikiliza, naomba twende pole pole. Hili neno ngoja niweke vizuri ili tukubaliane. Na wao ambao hamna mkainunue. Liko nini?
Liko hai.
Hapa watu sina. Naomba ufahamu. Hili neno liko nini?
Hai.
Hili linapumua. Umenielewa? Hili neno liko nini?
Hai.
Sio marehemu. Sisi hatuamini marehemu. Na neno ni Yesu. Hapo mwanzo alikuwepo nani?
Neno kwa Mungu.
Na neno alikuwa kwa nani? Kwa hiyo neno alikuwa ni nani?
Mungu.
Ndio hili. Kama wewe unaamini Yesu marehemu, wa kwako marehemu, akipita nyoka hapa mweusi lazima ukimbie kwa waganga wa kienyeji. Akipaa bundi juu, akapaa akaangukia kwenye paa lako akalia bundi usiku mzima. Pia box kesho kwa waganga wa nini? Na bundi ni mwimbaji mashuhuri wa kwaya. Na Mwenyezi Mungu alimjalia sauti nzuri. Ila yeye hawezi kuimba mchana, ni mwimbaji anaitwa wakati wa usiku. Amshangilie Yehova. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo Mungu alivyomuumba. Maana hata usiku anaona zaidi, anaimba anasema Mungu yupo. Mungu. Korasi yake Mungu yupo. Mungu usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ameviweka viumbe hivi kwa aina yake. Shiriki wangu mmoja bundi alipopaa akaangukia kwake, na ikawa bahati mbaya siku hiyo mume wake amesafiri kikazi. Akakesha bundi mzima siku mzima, anamtukuza Bwana na mshangilia Bwana usiku mzima kwenye paa la nyumba. Mungu yupo. Mungu yupo usiku mzima. Asubuhi pia box kwa mchungaji, pasa, mazingira ya kwangu yameshindikana. Nini? Wamesubiri tume wangu ametoka, wakatua juu ya nyumba. Kitu gani? Bundi. Nikamshangaa sana yule mama, akasema, mbona umekuwa na bahati mama yangu? Ile ni kwaya, ile nini?
Kwaya.
Walikuwa wameitwa kutoa nyimbo za kumtukuza Bwana. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sifa ya neno hili la Mungu nambari 1 liko nini? Hai. Hili neno liko hai. Haliwezi kukosea wala kuchengeshwa, maana liko hai. Nataka nikwambie sifa ya kitu kilicho hai, kinaona hakioni.
Kinaona.
Watu sina hapa. Kinaona hakioni. Kinasikia hakisikii. Kwa hiyo hili neno liko hai na limehakikishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji.
Tena lina nguvu.
Hili neno nambari 2 lina nini? Ndio maana limbadilisha huyu hapa mlevi wa pombe. Sasa hivi sio mlevi, hanywi pombe, lakini ukoo mzima walimkusanyikia wakamchapa viboko aache kunywa pombe, alikuwa hajaacha. Ila alipolipokea neno, nimekutana naye amefunga tai na ni mkuu wa shule Sabato. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lina nini hilo? Lina nguvu. Sifa yake nyingine?
Tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili.
Sasa unisikilize sasa. Hili neno ni kali, hili ni kali. Ndio maana wazinzi wote waliopo hapa linawaambia acha, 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 acha uzinzi. Hili neno nini? Ni nini? Ni kali. Waabudu sanamu nawaambia acha, acha kuabudu sanamu. Hili neno ni nini? Ni kali, sio la kawaida. Usifikiri neno hili kwamba ni pole. Likiongewa lina ukali kuliko panga za kuchinjia ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Labda wewe hulielewi. Inaonya yote. Wakati mwingine watu wamekasirikia hata mahubiri. Mpaka kwenye kuvaa linaonya.
Acha kuvaa nguo fupi, neno linafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Acha kuweka madoido kwenye mwili wako, linaonya hili neno, halina mchezo, ni kali. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepata sifa ngapi? Namba 1 tumeambiwa liko nini?
Hai, nguvu,
Nambari 2 lina nguvu. Nambari 3 ni kali mno.
ukali,
Msomaji?
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
La choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Twende msomaji.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani,
Mafuta yaliyomo, kuna watu wamejaza mafuta ya dhambi kote kote, inatakiwa sasa yatoke ili angalau afya yako ikae vizuri. Wanapopima wanapata kilo 150. Sasa neno lina kazi ya kufyonza mafuta ya hovyo yatoke ili mwili wako uwe na stamina. Bwana asifiwe.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo
Nambari nyingine ni jepesi kuyatambua nini?
na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jambo la pili ambao wazazi wetu walikosea, walitilia mashaka. Naomba nikwambie binti, una miaka 25 hujapata mchumba, nikutangazie utapata mchumba, usitilie mashaka. Usianze kutangatanga mwisho ukaliaibisha na kanisa na wazazi wako. Ukaja kunyakuliwa na mwewe. Kunyakuliwa na nani? Hovyo hovyo tu kaliaibisha kanisa. Alafu kawadanganya watu, unajua mimi huyu mtu nitambadilisha, ataanza tu kusali. Nataka nikukemee leo kwa neno hili, acha. Anayebadilisha mtu ni roho namna gani? Kama umekuwa Roho Mtakatifu, chukua ukabadilisha. Atakukubalia tu kuchukua kwa siku chache, mtakapokaa baadaye jamaa atarudi alikokuwa. Na watia moyo mabinti zangu mliopo hapa, tulieni kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtapata tu wachumba ili mradi utulie katika njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe. Na kwenda polepole sana kwa leo kwa sababu nina sababu za msingi. Jambo lingine ambalo lilifanya wazazi wetu waanguke dhambini, la tatu, walitaka kuwa sawa na Mungu. Walitaka kuwa sawa na nani? Mwanzo 3 mstari wa 5. Na hiyo ilikuwa ni ahadi ya shetani mwenyewe. Mwanzo 3 mstari wa 5, msomaji.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Ndio. Hilo shida kubwa sana. Nisikilize. Hiyo ni shida kubwa sana. Jambo la nne, kutotambua kila alichosema Mungu. Maisha yako yote tambua ambacho Mungu amekataa na ambacho amekufanyaje? Amekubali. Ishi kwa kila ambacho Mungu amekubali kufanya. Katika maisha yako yote ujue Mungu alichosema hiki hapana, na wewe uishi kwa kusema hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la tano, kutotilia maanani, kutotofautisha maelekezo ya Mungu. Hawa watu walishindwa kuelewa maelekezo ya Mungu. Elewa kuanzia leo maelekezo ya nani ni yapi. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la sita, walishindwa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Warumi 10 mstari wa 16. Duniani kuna sauti mbili. Kuna sauti ya Mungu na sauti ya nani? Ya shetani. Warumi 10 mstari wa 16, msomaji. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 16.
Lakini si wote walioitii ile habari njema.
Sawa.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani? Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la saba na la mwisho, walifuata matakwa yao. Walitaka dini, walitaka wamwabudu Mungu kama wanavyotaka wao. Unajua hapa sasa utulie. Watu wengi wa sayari hii watapotea kwa sababu sio kwamba hawana dini. Nimesemaje? Yaani dunia hii watu wengi watapotea si kwa sababu kwamba hawana nini. Wote wana dini. Na hakuna leo mtu anayetaka kuwa mpagani. Na kama unataka umkosee mtu, mpambane naye umwambie kwamba wewe ni mpagani. Kila mtu leo ana dini. Kosa lake liko hivi. Kuna watu wengi wana dini ila wanataka kumwabudu Mungu kama wanavyotaka wao.
Nimesemaje? Yaani dini yako ulio nayo, kama unataka kumwabudu kama unavyotaka wewe, hamunapo dini hapo. Dini halisi ni kumwabudu Mungu kama anavyotaka. Haleluya. Amekuagiza kufanya hivi, fanya. Unajua, nataka nikupe siri moja. Hawa Adamu na Hawa walitaka kumwabudu Mungu kama wanavyotaka wao. Na hicho ndio kilichowapoteza. Na wengi watapotea katika sayari hii kwa sababu wanataka waabudu Mungu kama Yakobo 1 mstari wa 14, msomaji, kama wanavyotaka wao. Msomaji. Yakobo 1 mstari wa 14.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Ndio.
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu.
Ndio. Sasa sikilizeni. Mungu alimwambia Adamu na Hawa wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Koma. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni kipimo cha upendo na utii wao kwa Mungu. Inaeleza jinsi walivyojaribiwa na kuanguka dhambini. Inadokeza kile kilichokuwepo. Dhambi inapotendwa tayari imefanyika moyoni. Ukimwona mtu ametukana, tayari alitukana wapi? Ukimwona mtu anapiga, tayari alipiga wapi? Kwa hiyo dhambi ilianzia katika senta ya mioyo yao, ilifanyika moyoni. Inadokeza kile kilichofanyika akilini au moyoni mwa Hawa. Akaona maneno ya nyoka ni ya kweli kuliko yale ya Mungu, na kwa hiyo akaamua moyoni kumwacha Mungu muumbaji wake, akajipatia Mungu mwingine. Na baada ya kujitenga na Mungu moyoni, kitendo cha nje kilifuata. Alichuma tunda kala, kisha akampelekea mmewe naye akala. Dhambi ikawa imeingia duniani mara moja. Mtu mmoja tu kwenye ukoo wenu anaweza akaleta dhambi yote, ukoo mzima. Ahabu alipoanguka mfalme wa Israeli, taifa lote la Israeli lilianza kuabudu nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanamlaumu Mungu kwamba aliwawekea Adamu na Hawa mtego kwa kuweka mti uliokatazwa pale bustanini, lakini ukweli ni kwamba ule haukuwa mtego. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa pale kuwakumbusha daima uaminifu na utii wao kwa Mungu. Na kwa sababu aliiasi sheria ya Mungu ya rohoni, tunaona tatizo kubwa hasa lilikuwa moyoni mwa Hawa. Uasi ulianzia moyoni wakati alipojitenga na Mungu moyoni mwake. Ulaji wa tunda ilikuwa ni matokeo tu. Ukimwona binti ametembea na mvulana, alikwisha tembea naye wapi? Moyoni toka zamani. Dhambi yoyote senta yake ni nini? Moyoni. Tutaangalia hata shetani alivyoanguka, na yeye alianza senta yako kwenye moyo. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyeje. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mchana wa leo napenda nikulete karibu, ni nini kinachoujaza moyo wako? Ndio maana hata tunapokemea wachungaji haya maburudani mnayoangalia, mnasema wachungaji wameenda mno. Ukijingeji kwenye haya maburudani ambayo mnaenda usiku, mnaacha na wake zenu kuyaangalia, yatabaki kichwani. Hutakuwa hata na muda wa kwenda kushuhudia. Tumeyakemea na tumeyakataa kwa neno la Mungu, lakini bado watu wanaenda. Sehemu zingine watu wanaacha ibada ya saa 7 mchana, anakimbia akisikia tu leo wanacheza fulani na fulani, hawezi kuwepo kanisani. Na tumeyakemea mno, lakini kwa sasa karibu inakuwa kama dini. Sehemu nyingine nikaenda, mzee wa kanisa ameacha kanisa. Wanaambia pastor huyu anasarisha, yani ni kama amekuwa mtu wa kusarisha. Na ikifika saa 7 kama kuna mechi ya zile timu, sitaki kuzitaja mnazijua. Jioni haipo, kanisa linaachwa huru. Lakini tumekemea hayo yote mpaka leo watu wanaenda tu. Kila ambacho moyo wako kinaingia kitabaki hicho. Nabii Ellen White ameongea mno. Wale watakao kutoka katika maburudani hayo ya michezo na kuangalia sinema na ya dunia hii, hakuna nafasi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini kanisa linaendelea na washiriki wetu wanaendelea kwa hayo. Yamekuwa kama dini.
Na bahati mbaya michezo hiyo asilimia kubwa inafanyika siku ya nini? Ya Sabato. Lakini vijana wetu wanakwenda hawaambiliki. Sehemu nyingine nimeenda siwezi kupataja, kanisani wanajadili hizo mechi ndani ya kanisa. Tena ni mashemasi wa kanisa. Maana tunachagua vijana, wanasafisha, wanasema leo hatoboi kabisa huyo mnyama ndani ya kanisa. Unajua nikasema kwa mbali, nikasema mimi sio Mungu. Mungu mwenye huruma wahurumie tu hawa. Lakini kama ningekuwa binadamu ningeingia nikawachapa viboko. Kwa roho ya nani? Mungu ni mwenye huruma. Yanajadili huko, yanasafisha kanisa. Leo mnyama hatoboi. Sijui leo tuna mwananchi. Yako ndani ya kanisa. Kile ambacho unashughulika nacho, unachokiingiza katika moyo wako, ndicho kitakachobaki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa nawapongeza sana wanakwaya. Nikiona kijana anajingeji kwenye kwaya mimi nafurahia sana. Maana unajua kwaya zinatumia muda mwingi sana kuwepo kanisani. Mimi napenda. Nikiona mtu amejisajili kwenye kwaya, na tena mimi napendekeza ajisajili maisha yake yote. Bwana asifiwe. Usiniambie mimi unajua mwaka huu siimbi, uimbi umekuwaje ufe? Koma kabisa. Imba. Bora hata uwe huku. Watakwambia leo unajua kuna wimbo mpya umetoka wa Nuhu. Alikaa kwenye safi na muda fulani. Sasa tunaomba uupitie upya, itasaidia kuacha haya mavitu mengine. Mimi hizi kwaya nazipenda, usifikiri kwamba nazipenda kwa sababu wanatumia muda mwingi kushughulika neno la nani? Vinginevyo tutapoteza watu wetu. Na sayari hii naomba sana nikwambie, kwenye simu humu shetani amejaza burudani zake, utapita wapi? TV shetani amejaza burudani zake, utapita wapi? Yaani mtandao wa shetani hautauvuka. Na leo siniambie kwamba unatoka kijijini. Mtu wa kijijini leo ameendelea mno kuliko hata wa mjini, asikudanganye. Vijijini kuna umeme, hakuna umeme. Sasa utamwambia nini? Hayo manini hayo mnaotoa masidi ya nini yale mnaita masizoni yako huko vijijini, wako huko huko. Nimeenda kijijini kwangu pale, nimeibiwa flash yangu kwenye gari, nikakuta jamaa pale kijijini pale ana studio hata uweze kuamini ni kama ya Mwanza. Akaniambia pastor, usihangaike, nazirudisha nyimbo zako zote. Pale kijijini kwetu pale. Ni mbali mno, umeme upo. Tena sasa pale wameenda mbali, kuna umeme, kuna hospitali, kuna shule ya sekondari, kuna maji ya bomba. Sasa pale ni kijijini au ni mjini? Utapitia wapi? Naomba ndugu zangu, najua mimi sikuja hapa kwa bahati mbaya, naomba niwaonye. Hayo mamichezo mnayoyakimbilia ambayo yameingia kwenye ubongo yatawazuia kumuona Yesu. Juzi nilipokuwa pale Geita, darasa la Kana Familia nafundisha, ilikuwa kubwa mno. Ninyi mnaweza mkawa mara 50 ya lile darasa, darasa moja tu. Wanawake wanalaumu, wanasema pasa, wanatutoroka hawa, wanaenda mpaka saa 6 kuangalia mpira. Eti anacheza mnyama, sijui na manini huko. Kile kinachoujaza moyo wako, napohitimisha ibada leo, jioni tutaendelea zaidi. Kile kinachoujaza moyo wako ndio kinachobaki. Bwana apewe sifa. Na umeenda mbali, umeanza kubishania mambo ya mpira ndani ya kanisa. Kabisa kabisa. Hata mwezi mkamwogopa Mungu jamani. Humu ndani ya kanisa. Na sasa karibu tupate makanisa mawili. Tutapata kanisa la mnyama, sina kanisa la nani? La mwananchi. Litakuwemo humu. Na kuna uchaguzi wa watendakazi utakuja, achaguliwe wa mnyama, kwa sababu wa mnyama ni wengi, au achaguliwe mwananchi. Tuko katika hali mbaya mno. Na mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu napenda kukemea aina hizo za burudani ambazo zinachukua mawazo yetu asilimia kubwa na kumwacha Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nifanye hivi mimi ninawe maji ya moto. Mimi Pastor Shija nimenawa maji ya nini? Wale watakaoendelea kutumia muda wao mwingi kuangalia na kuacha ibada siku ya Sabato, badala ya kutumia muda wa ibada ya jioni kuchunguza siku 1260 maana yake nini? Leo tuna vijana graduate wamesoma chuo kikuu, ila waulize habari ya wanyama wanne aliona Danieli hawajui. Ila ukimwambia kudownloadia material ya yule mwanamuziki mashuhuri anayeongoza Tanzania, ana download pamoja na nyimbo zake zote anazijua. Tuna aina ya vijana wa ajabu sana katika saa hii ya mwisho. Ukiwaambia kwamba hebu nieleze ile sanamu ambayo Danieli aliyoiona ile aliyoiona mfalme amesimama hivi, mfalme hii, hajui. Ila anakuambia mimi nina bachelor ya artists. Hiyo bachelor inakusaidia nini? Mimi nimelionya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale mnaendelea kujadili mambo ya michezo katika kanisa na mmeingiza ndani ya kanisa na yamechukua ubongo wenu, kwa jina lake Yesu Kristo acha. Haleluya. Nawatia moyo nyinyi vijana mjiunge na kwaya.
Bwana Yesu apewe. Usio na umri wa vijana uimbi kwaya. Unafanya nini sasa? Ingieni tu humo. Na ukijisajili, unajisajili maisha yako mangapi nimesema? Mimi sijui. Mimi kama nakuchunga ukaniambia mwaka huo siimbi na kuuliza unataka ufe. Maana kama huimbi unataka ufanyeje sasa? Imbeni, bora mtumie muda mwingi na nyinyi watunzi na watie moyo, tungeni manyimbo mengi ya kuwafanya kuwa busy. Mkitoa huu mnatoa na mwingine. Hajakaa sana hata kaende kuangalia mwananchi, namwambia kabla hujaenda kuna wimbo hapa wa Rutu, mke wake aligeuka nyuma. Hebu ndio wapige mazoezi muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua angalau mnatusaidia, tuna kazi kubwa kama huna habari. Kuliongoza kazi za siku za mwisho ni kazi. Bana ukienda kidogo hivi wanasema umewakwaza. Na mimi nimekwisha waonya, neno la Mungu lina nini? Lina nini? Lina ukali. Na kwa kusema hivyo, katika mchana wa leo, kama kulikuwa na vitu katika maisha yako vimechukua nafasi ya neno la Mungu, na unadhani mchana wa leo naomba Mungu nisaidie viondoke, maana hiyo ni vita kubwa, waweze ukatembea tu ukaja. Ni wito mfupi sana, tusimame. Kwamba kuna mambo kwa kweli unapoyatazama yamechukua sehemu ya Mungu, wewe unayajua mwenyewe, yawe ya burudani, yawe kwa kweli yamekaba sehemu ya Mungu, na unataka mchana wa leo kwamba Mungu nifutie mafaili hayo. Uwezo wa kujifutia mwenyewe huna, utembee uje. Na wito wangu ni mkavu hivyo hivyo tu. Kuna mafaili yaliyomo kichwani, unapenda sana hiki kuliko Mungu, na yamekaba nafasi, na mchana unasema Baba, haya kwa kweli yamo kichwani, nimejaribu kuyaacha nimeshindwa, yamechukua nafasi yako ya kila na nitawasomea quotation ya White anavyosema juu ya hayo maburudani. Tembea uje kama upo. Tembea uje. Wala sitaleta muda mrefu. Kama kuna mtu huyo mmoja wawili, njoo tu. Leo naombea wale ambao kwa kweli kuna vitu katika maisha yao vimekamata sehemu ya maisha ya Ukristo. Iwe ni mamichezo hayo, iwe ni maburudani, iwe ni manini, wewe njoo tu, isikuchukue muda. Wala mimi siwe, nataka nikwambie natoa dakika 2 tu, baada hapo nitakuwa naomba. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tu. Maana huji kwangu unakuja kwa Yesu. Unajua kabisa kwamba yako mafaili kabisa yamechukua sehemu ya Mungu. Unajua kuna watu hata Biblia hawaisomi. Unafahamu hilo? Hawafanyeje? Kuna watu hata Biblia hawaisomi. Muda wao mwingi ni kuochi, ni kufanyaje, ni kuleta mitandao, mpaka wengine hata ndoa zimeharibika. Hawana muda kabisa, hawasomi Biblia. Tembea tu uje, isikugharimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unajua kama ni mamichezo yameingia kichwani, na kweli wewe ni mshabiki wa kufa na kupona, uko tayari kuacha ibada unaenda kwa hayo, wewe njoo tu, huji kwa Pastor Shija. Na mimi hapa ninawa maji ya moto, ujue hilo. Na wito wangu hautakuwa wa kulemba, ni mkavu huo huo. Wewe ni mshabiki wa timu hii, uko tayari kuacha hata ibada, uko tayari, una mambo yako, ukifungua kwenye simu yako ni mambo ya ajabu, mafonografu yamo humo. Tembea uje, maisha yako yatakoma. Bwana asifiwe. Wito wangu ni mkavu hivyo hivyo, wala hauna cha kulemba. Unajua hilo. Wewe tembea tu uje. Bwana Yesu apewe sifa. Tembea tu uje. Kama kuna mtu unajua ninang'ang'ana hivyo sababu najua kesi tulio nayo wachungaji. Wachungaji tuna kazi kubwa mno katika saa ya mwisho. Kuna watu wanakimbia ibada, wanaziacha, wanaenda, yaani unakuta kabisa kanisa halipo kwa sababu siku hiyo kuna kitu fulani. Juzi wamepuliza filimbi kwenye eneo letu la pale la Kahama ya Nzengo, wakapuliza. Kesho, kesho, kesho kutakuwa na kikao cha Nzengo saa 8. Binti yangu mmoja akatoka akafungua, nikauza nini mama? Akasema wanatangaza baba kesho ni kikao cha Nzengo. Nikasema mimi nitakuwepo, nitakuwa nimeenda makambi, labda mama ndio ataenda. Asubuhi najiandaa nitoke nije hapa Mwadui kwa Pastor Jefa. Inapita filimbi ile. Tumeahirisha kikao cha Nzengo maana leo anacheza mnyama. Unajua mpaka nikateka, nikamuuliza ni huyo huyo binti yangu tena akatoka akasema nenda mama sikiliza. Wametangaza, nisema wamesema baba wameahirisha kikao cha Nzengo, walitangaza kwa bahati mbaya maana leo anacheza nani? Kwa kuwa wananchi wote jamii watakuwa wapi? Hata hili kanisa liko hivyo. Ile mechi ikichezwa siku ya Sabato, mchana hutaona watu. Mchana hutaona nini? Kuna pasa amenipa kisa hapa, nafikiri hapa. Mzee wetu wa kanisa akatoroka kwenda kwenye zile kumbi za michezo.
Siku ya nini? Ya Sabato. Akamkuta anayepokea. Mnatoka miaka mingapi? Situelezane jamani. Miaka mingapi mnatoka? 500. Sehemu ambazo zingine ambazo na washabiki wengi buku moja. Alipofika mlangoni siku ya Sabato ile, yule mpokeaji anamfahamu akasema, na wewe umekuja kwenye mechi? Akasema, bwana nimekuja bwana. Sasa waumini wako umewachana. Ah, hiyo potezea bwana. Akasema kwa kuwa leo ni siku ya Sabato, sipokee hela yako, ingia tu bure. Maana siku ya Sabato nyinyi mpokeagi vitu. Unajua aliingia mwaka dakika chache ikamuuma akatoka. Bwana asifiwe. Kristo wane
Imbisha moyo wangu, mifurizo ya
ya baraka
inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini.
ende
Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu
Pastor Mlondela usogee baba kuombea watu wa Mungu hawa.
alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda niseme mikutano hii ni mikutano ya utakaso. Bwana asifiwe. Unajua huwa narudia kitu kimoja. Hivi ndivyo kazi ya Mungu inamalizika. Bwana asifiwe. Na kwa sababu inamalizika, itumie nafasi hii vizuri. Makambi mengi niliyopita huwa narudia kusema kuna watu wengine waliopo hapa hatutaonana kabisa. Yaani kwenye kambi hili hatutaonana tena kwa mara ya ngapi? Wapo. Na kwa sababu huwa hatuyajui maisha yetu, ni vizuri ukaamua maamuzi ya kuacha vile ambavyo vimeonekana vikwazo vya kukuzuia kumuona Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nawatia moyo kwa hilo. Nawashukuru sana kina mama waliokuja mbele za Mungu. Na Pastor Mlondela utawaombea kina mama hawa baraka katika familia zao, utaombea kazi zao, utaombea miradi yao na utaombea maisha kwa ajili ya kudumu kumtumikia Bwana. Lakini ombea mkutano wote kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Mbe macho tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba wa milele, mtakatifu wa milele, muumbaji wa mbingu na nchi, wewe peke yako ni mtakatifu sana na unastahili kuabudiwa, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru mchana wa leo kutuletea somo zuri ambalo limetukumbusha juu ya maisha yetu na uchaguzi tunaoufanya katika maisha yetu unakuwa ni mubaya, unaoenda kinyume na mapenzi yako, na umetusababisha kuingia katika madhara makubwa ambao wengine tumeshindwa kujinasua humo, tumekuwa mateka chini ya yule mwovu.
Tusaidie Bwana, ututoe hapo kwa jina lako. Mbele yako wako watoto wako wamehisi mguso wa neno lako na wakusita, wametembea wenyewe kwa hiari yao kuja kujisalimisha kwako. Yako mambo yamewafanya kuyazoea kuyafanya siku nyingi na kuacha kile ulichokielekeza. Baba, wasamehe kila mmoja kwa jina lake, wakapata kibali machoni pako. Na sasa akili ambayo ilikuwa imewekezwa kwa ajili ya kushangilia na kuangalia mambo ya kidunia, wanapoomba na kuungama mioyo yao, Baba, wasamehe na kuwahesabia haki machoni pako tangu sasa mchana wa leo. Wapatie nguvu za kushinda, wapatie nguvu za kujizoeza kuyafanya yaliyo mapenzi yako, wapatie hamu na nia ya kupenda kusoma neno takatifu na kusikia nyimbo zako za ibada, na wala si vinginevyo. Washike mkono na kuwashindia, wavushe katika changamoto mbalimbali kutegemewa katika maisha yao. Baba, wabarikie na kazi zao wanazozifanya zikafanikiwe, miradi zote, biashara zote, hata kama ni za kilimo, Baba zibariki na kuzifanikisha, na wanapofanikiwa wakumbuke kuifanya kazi yako. Baba, ikiwa katikati yao kuna wagonjwa wanasumbuka na magonjwa ya kudumu yanayosumbua na kuhangaisha, yaponye kwa jina lako, wapate kuwa wazima na jina lako liinuliwe. Baba, mchana wa leo tunazidi kuomba na kusihi kwenye kiti chako cha enzi ya kwamba sikia kuomba kwetu, maana kila mmoja anaomba moyoni mwake. Maombi yote hayo yaunganisha yafike kwenye kiti chako cha enzi, na ukatende na kutubariki sasa na mapenzi yako. Mchana wa leo mtumishi wako Pastor Shija ametoa neno hili ambalo limegusa maisha yetu. Mbariki yeye na familia yake, ukazidi kumtia nguvu anapoendelea kusimama siku kwa siku, kaendelee kupata nguvu ya kunena siri hii ya kweli ambayo inatusaidia kufanya maandalizi yetu ya kuja kwako mara ya pili. Naomba mjalie afya njema, mtunze na kumlinda familia yake, ili akaendelee kunena mpaka mwisho wa kambi hili. Na tunapokuwepo hapa, naomba Bwana utubariki nyimbo zinapokuwa zikiimbwa za kulisifu jina lako, neno takatifu linapokuwa likisomwa kwa ajili yetu, yote kwa pamoja tusaidie kutuelekeza chini ya msalaba wako. Tufanye kuwa washindi tangu sasa na hata milele. Tunapohitimisha kwenda kwa mapumziko, pumzika pamoja nasi, turudishe tena mchana kwa ajili ya kujifunza zaidi. Twanyamaza kimya kwa unyenyekevu, tukiamini umesikia na utatenda, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki sana.